Sema na Celeb. Hello Musyimi.
Hello.
Yes.
Inakuaje?
Poa sana, uko aje?
Niko fiti kabisa, Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Hello Madam Ann Njogu.
Mukaru Ng'ang'a.
Inakuaje?
Niko freshi, uko namna gani?
Magix Enga.
Magix Enga on the beat.
The Beat King mwenyewe, inakuaje?
Poa.
Malafangashi representing the boy child hapa. Godi tena sapa.
Alo, alo, godi tena sapa.
Wagwan wagwan.
Inakuaje mzee?
Niko fresh, niko fresh.
Big up sana, hapa ni Laftengashi representing the boy child hapa.
Star Icon tunadunda na
Alex is on the beat.
Ameniweka niko juu kama celeb, juu kama celeb. Ameniweka niko juu kama celeb, ashanifanya superstar kama celeb. Leo si kama kitambo, eh. Nilikosa mpaka kolabo, si kama
Leo kama kitambo.
wengine walisema ngoma nibeba kila mara fly, favor zina amenibeba kila mara mimi kina mafeva zina multiply, ameniweka niko juu,
Shukrani sana msikilizaji wa Sema na Celeb, nikaribisha sana kwenye kitengo cha leo. Sikia hii ngoma itagwa. Ngoma itagwa ni Celeb, ngoma yake Star Icon. Niko juu kama celeb. Juu kama celeb.
ameniweka niko juu, ashanifanya superstar kama celeb, ameniweka niko juu,
Juu kama celeb. Ameniweka niko juu kama celeb. Juu kama celeb.
ameniweka niko juu, ashani celeb.
Leo kwenye kitengo cha Sema na Celeb nitakuwa nikizungumza naye jamaa itakuwa ni Young G.
Sasa nimepuzi
Msanii ambaye anafanyia a new album, akona a new album. Wacha tubonge naye Young G.
sing'oki, sing'oki, eh. Tunataka ngaza juu, nataka Mungu na madola. Uwe unajaribu ama uange kabola. Atafanya jina kwa jina bigi kama Mandela.
Young G.
Yaman, yaman, kwaje?
Mambo vipi mzee?
Fresh fresh buda.
Big up sana, hapa ni Laftengashi representing the boy child.
Ehe,
Kitengo ni cha Sema na Celeb, inakuwaje master?
niko fresh, niko shega.
Juu kama
Hiyo inakuwa ni kabisa. Leo tu kwenye kitengo cha Sema na Celeb nimezungumza nao na wasikilizaji pale kwenye SMS.
Ehe.
Wakaniambia kuna huyu kijana ambaye anachipukia sana ni risasi.
juu ameniweka
Yaman, yaman, yaman.
Nikamwambia huyu jamaa anaitwa nani? Wakaniambia jamaa anaitwa Young G.
Yes, Young G, Young the Giant.
Na mimi nikafanya jitihada zangu za juu chini.
ameni
Yes.
Kwa bahati mzuri nimeweza kumpata the one and only Young G kwenye kitengo cha Sema na Celeb.
Shukran, shukran bro.
Inakuwaje master?
Nichapie, nichapie, niko fiti.
Mazee wase wameniambia
superstar kama
Ehe.
kuna fununu ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wewe una album ambayo ina drop hivi karibuni.
Yes.
Nikawaambia wacha mimi nimtafute Young G. Na sasa hivi tunataka kwanza Young G kwanza ni nani? Sasa tuanzie hapo.
Okay, Young G ni artist. Nilianza kama musician, nilikuwa nafanya music and drama. Music festival. Pale pale nilikuwa dancer pia. Nikakuja kidogo kidogo nikaanza kufanya music. Niko na project, yes, venye umesema inafanyika na Brazilian. Portuguese.
Oh, so Young G Young G ametokea wapi?
Wako featured pale.
Ametokea mtaa gani hapa hivi nchini Kenya?
Young G ako route 118, yani hiyo ni route ya Lower Kabete.
Lower Kabete.
Yeah.
Originally home kwenu ni wapi? Nataka tuanze place, bado tunataka tuanze from zero to hero.
Yeah, yes.
Pale ulipoanzia safari yako ya muziki.
Okay. Ushago nimekuwa pale Kirinyaga, kama unajua Mwea Gurufani.
Mwe nishaisikia huko place, pia kuna place inaitwa Kutus.
Ya Kutus, Kerugoya. Ya nilianza pale, nilikuwa dancer, nilikuwa najulikana, nilikuwa natambulika pale. Nika hustle hustle hivi kiasi, nikachapa huko maisha ya ghetto kiasi pia.
Lakini sijui kama Kirinyaga bado kuna ghetto, lakini ni
Iko iko iko.
Aya, kuna ghetto Kirinyaga.
Ya iko iko, kuna ghetto huko.
Unajua mimi nilisikia Meja akisema tu Nyeri kuna place inaitwa Majengo, nikajua eventually kwa kuna ghetto.
Ya pia huko Mwea kuna place ilikuwa inaitwa Diambo. Hiyo ndio ilikuwa ghetto, hiyo ndio ilikuwa ghetto yetu. Ya.
So after hapo uka grow pale, ukasomea wapi primary school maybe?
Primary nilisomea place inaitwa huku Embu, side za Embu, place inaitwa Nyangwa. Ya, alafu high school naye nikapanda pale juu hapo sasa Embu, place inaitwa Kamama Boys, Kamadhi.
Kama maboys, hiyo ni shule.
Hiyo ni shule.
After kama maboys ukaenda wapi? Hivi jina ya shule yenyewe kwenye pale kwenye jina lao linajiita kama maboys.
So inaitwa kama tulikuwa tunaita kama hiyo ni jina tu ya utani utani.
Oh, nickname. Aha.
So after nilitoka high school, pale high school nilikuwa nafanya music na festival.
After hapo, aha. Mhm. Mhm.
So nikitoka nilienda college nikafanya mechanical engineering.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio karatasi zangu, lakini kidogo tu nikarudi sasa kwa music.
Mhm.
Nikatambua music bado iko ndani yangu. Mi sikuwahi jua.
Ukaanza kuchapa mziki.
Yeah.
Unajua kuna watu wanashinda wakiniambiaje, producer wangu aitagwa Vogue Equalizer.
Ehe.
Aniambia Mukaru Ng'ang'a, kama huyu jamaa ni msali, si ateme, kama ni msanii, si ateme, atemie mistari bana tusikie.
Kenye nilikuwa nataka kuambia, songs zinakam zikiwa moto.
Aha. Aha.
Hii lazima mtashare na jamii pia.
Aha.
Zinakuja zikiwa like hip hop. Kuna ngoma moja pia pale nimefanya ya advertisement ya Kameme Canjamuka.
Niko nimeicheki na of which that is pia ni baddest project ambayo ina come through kutoka kwako.
Yeah, saizi tuna work on video.
Aha.
Baby Top ako featured pale, DJ Dibul ako featured pale,
Aha. Stacy Digital.
Stacy Digital na nani, huyu hiyo timu yani yote na Chef Gademba pia.
Mhm. Aha, ambayo wako on the whole team ambayo sasa hivi mnawakia on a new project. Ni kibao ama ni ngoma ama kunaendaje?
Yeah, ni like a song, ni ngoma, ni hype tu, ni freestyle yenye ina come through.
Aha, kama yani ile intro ya kipindi chao.
Yeah, ya kipindi.
Aha.
Yeah.
Sasa hivi ni kumaanisha kwamba wewe kwenye mfuko umejaza pochi kabisa.
Pochi pochi kabisa, ngoma inakaa mla.
Sasa hivi uko na muku chumbaya.
Ngoma inakuja kwa wingi.
So Young G, naweza kuuliza swali moja.
Yes, niulize.
Sasa hivi nani ambaye alikuinspire sana ukaanza mambo ya muziki sasa hivi, tuseme maybe sasa hivi, for example, una specify na which type of music?
Okay, mimi nimefanya hip hop, hakuna genre siwezi fanya. Tuseme afro pia niko sawa.
Aha. Mhm.
Right now nimefanya hip hop. Alafu the other thing, music, nobody inspired me because it is a passion, imekuwa tu ndani yangu.
Mm. Aha.
Yeah, imekuwa tu ndani yangu kutoka nikiwa mdogo.
Aha.
Yeah, so ni kitu tu iko kwa damu, acha niseme hivyo.
Mimi mwenyewe nikisikia sauti yako wewe mwenyewe unakaa kutema kama Arrow, they call me Arrow Boy.
Ehe.
Ama maybe pia sasa naingojea sana hiyo album ambayo tutaweza kuishia kwa ubaya zaidi.
Yeah.
Hiyo album ambayo tumeingojea kwa sana hapa, naambia wasikilizaji pale kwenye Sema na Selebu, nitakuwa nikiangushia hiyo album pia pale kwenye YouTube channel yangu, washare watu wakashare pale hivyo kwenye hiyo ngoma ambazo zitakuwa zikitoka kwenye hiyo album. Album unaita vipi? The name of the album inaitwa vipi?
Name niko tu ni Brazilian tu album. Iko featured two Kenyan artists, Young G, Young G and the Pizza King.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, haina
Pale kwenye aha, iko pale kwenye YouTube umefunga sasa hivi umeshafunga YouTube channel yako natumai.
ndio najipanga panga hapa kule, bado mambo ikiendelea.
Aha. Sasa hivi unafaa kutuachilia ngoma moja at least pale hivyo kwenye YouTube channel tuone, ana by the way kuna album ambayo inakuja kwa ubaya, ile ngoma tu ya yaani ni kama chesa.
Manze lazima niwachangamushe pale hivyo.
Ehe.
Yes, lazima.
Sasa hivi una mipango pia kufanya collab na wasanii isipokuwa the Brazilian artist hapa hivi Kenya? Tunangoja collab yoyote kwa wasanii hapa hivi nchini Kenya maybe?
Hapa Kenya currently saizi bado sijaamua kufanya collab na Kenyan artist.
Ehe.
Wenye nimefanya nao labda mmoja mmoja anaitwa Epize King. Huyo ni yeye tunakuanga pamoja musically.
Ehe. Ehe.
Right now niko assigned na Brazil.
Brazilian ile ambao mnafanya nao ile kwa ile album.
Lakini yeah, hao ndio wako nimeassign kule.
Mimi nangojea hizo vibao sasa hivi, naambia wasikilizaji pia tunaizingojea hiyo album sana. Nitakapotokea siku, sidhani hata mimi nitakosa kibao kimoja. Pia mimi ni msanii by the way, ingia pale kwenye YouTube channel yangu utaona vibao zangu hapo.
Lazima niingie.
Uzicheki cheki hapo.
Lazima, lazima.
Wanaweza kupata vipi by the way kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook, pale kwenye Twitter, Instagram wanakupata vipi?
Lazima nitaingia.
Okay, utanipata kwanza TikTok, utanipata kama Young the Giant. Instagram pia ni Young G, Young G. Facebook pia Young G aka into brackets Gibu Mureithi.
Githu Mureithi.
Gibu Mureithi.
Oh, Gibu Mureithi.
Bracket. Yes, Mureithi.
Na by the way, si kama watu wanajua pia wewe ni manager wa wasanii mbalimbali hapa nchini Kenya. Una manage wasanii kadhaa.
Yeah, nimekuwa manager for sometimes, yeah. Nimekuwa nikimanage some of the artists wenye wanajulikana pia. Nimekuwa pia tukiwa organizia TV channels pale Inooro TV, Citizen TV na pia KTN. Any channel to any channel pia. Nimekuwa nikichapa hiyo shughuli.
Big up sana Bona Young G. Nasema shukrani sana kwa wakati wako.
Yama.
Leo Sema na Celeb imefana sana kuzungumza naye kijana ya Kirinyaga.
Manzee, manzee, shukran, shukran G.
Una represent 118. Umesema ni 118 ama ni 108? Ni 118 eh?
Na represent Route 118.
Mbaya sana, unawaambia wote wakae tuned in for the new album.
Yeah.
Wagon wagon, asante sana kwa wakati wako na natumai utakuwa na siku njema.
Manzee, pia nawe mkuu.
Na usalimu watu wote wa 118, waambie wamegotea sana na Love Tengash representing.
Pretty girl dem.
Wazi wazi, tunabonga mzee.
Safi, shukran G.
Kimoja wazi wazi. Msikilizaji amekuwa ni Young G, tumezungumza naye leo kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Kitengo cha leo nimezungumza naye Young G na imefana sana. Nasema asante sana kwa kila mtu amesikiza leo kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Young G amekwambia kwamba anakupromise ya kwamba atakuwa akikuja na the new album ambayo amefanya na wasanii kadhaa wa Brazil. Let's wait and see for the new album kutoka kwake Young G. Love Tengash representing at Budget. Nasema asante sana kwa kusikiza radio nambari 1 nchini Kenya. Leo imekuwa ni kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Nasema shukran sana, but in the meantime,
Sema na Celeb.
Hello Musiemi.
Eh.
Inakuaje?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti kabisa. Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Hello Madam Anjogu.
Mukaru Ng'ang'a.
Inakuaje?
Niko fresh, uko namna gani?
Magix Enga.
Magix Enga on the beat.
The Beat King mwenyewe, inakuaje?
Poa.
Malaftengashi representing the boy child hapa. Godi tena sapa.
Alo, alo, godi tena sapa.
Wagwan, wagwan.
Inakuaje mzee?
Niko fresh, niko fresh.
Big up sana, hapa ni Laftengashi representing the boy child hapa.